Hivi umewahi kumkopesha mtu na mwisho wa siku akashindwa kukulipa, na wakati mwingine akakimbia na fedha yako, simu zako akawa hapokei, akikuona huko njia ya kushoto yeye anakimbilia njia ya kulia? Elimu ya ukopeshaji ni elimu muhimu sana. Usipokuwa makini unaweza kujikuta unapoteza fedha zako nyingi kwa watu ambao ulikuwa unawaheshimu wakati mwingine. Na haupaswi kuogopa au kuto kuwakopesha watu. Kuna watu ambao ni muhimu sana kwenye maisha yako, kuna wateja ambao ni wa muhimu, kwa unapaswa kuwakopesha. Haijalishi unamkopesha ndugu au unamkopesha mteja. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyazingatia unapotaka kumkopesha mtu au watu ili kusudi waweze kukulipa fedha yako. Sasa nitakuelekeza mambo kadhaa. Karibu sana katika kipindi cha Money Talk siku ya leo. Mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara, lakini pia mwandishi wa kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze mambo kama 6 hivi ambayo yatakusaidia wale watu ambao unawakopesha waweze kurudisha fedha zako. Sasa jambo la kwanza, tuanze na wale wafanyabiashara. Jambo la kwanza, katika biashara si kila mteja anastahili kukopeshwa. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulielewa. Kwenye biashara kuna aina mbalimbali za wateja. Ni aina moja tu ya mteja ambaye ndo anastahili kukopeshwa. Mteja huyu anaitwa royal customer, mteja mzalendo. Mteja mzalendo ana sifa zipi? Loyal customer ni mteja ambaye ananunua kwako mara kwa mara, ananunua kwako karibu kila siku. Huyo ni loyal customer. Amewahi kununua kwako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Umeona? Sifa ya pili ya mteja wa royal customer ni balozi wako hiari. Yaani yeye ni mtu ambaye anatangaza biashara yako kwa watu wengine. Yaani unapata wateja kupitia yeye. Hiyo ni sifa nyingine ya loyal customer. Sifa nyingine ya loyal customer, wanachukua 20% ya wateja wako, lakini wanaleta 80% ya mauzo yako. Pamoja na kwamba ni wachache, lakini ndio wateja ambao wanashikilia biashara yako, wanashikilia faida katika biashara yako. Kwa wateja loyal customer wanastahili kukopeshwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa wateja ili waendelee kuwa loyal kwako, ili waendelee kuwa wazalendo, unapaswa kuwaonyesha unawajali katika namna mbalimbali. Unapaswa kuonyesha unawajali kupitia kuwakopesha, kupitia kuwapa punguzo la bei. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa mteja mzalendo au mteja ambaye ananunua kwako mara kwa mara, siku akipungukiwa fedha akakuomba umkopeshe, ukigoma kumkopesha anaweza akakukimbia kwa sababu anaona kama haumjali, pamoja na kwamba ananunua kwako mara kwa mara. Kwa hiyo aina hii ya wateja loyal customer unastahili kuwakopesha. Kwa jambo la msingi, usikopeshe kila mteja. Huwezi kumkopesha mteja ambaye ni mpya. Kuna watu wamepoteza fedha kwa sababu wanawakopesha wateja ambao sio wateja wazalendo, wanawakopesha wateja ambao wamefika tu dukani kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, anakukopesha. Hajawahi kukuonyesha historia ya kununua kwako mara kwa mara. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kopesha royal customer, usimkopeshe mteja ambaye ni mpya. Inaweza ikakusababisha ukapoteza fedha zako. Lakini jambo la pili la kuzingatia katika sanaa ya ukopeshaji ni kwamba kuwa na kiasi katika kukopesha. Kwa mfano, katika biashara lazima ujue kwamba, lazima ujiwekee principle, misingi kwamba sikopeshi zaidi ya wateja 5 kwa mwezi. Sisi tunaelewana hapo? Kwa sababu kama huna utaratibu maalum wa kukopesha ni kwamba unaweza kujikuta mwezi huu unakopesha watu 12, mwezi ujao watu 15, mwisho siku kuna wateja wanaweza kukimbia na fedha zako. Au wanaweza hata wasikimbie lakini wakapata matatizo. Wanaweza wakawa walipanga kukulipa lakini wakapata matatizo, biashara yako inakwama. Kwa hiyo usikopeshe, weka idadi kwamba sitakopesha kwa mwezi zaidi ya wateja kadhaa. Lakini pia weka kiasi kwamba sitakopesha kwa mwezi zaidi ya milioni 1, kwamba ikifika tu milioni 1 siwezi kukopesha tena. Kwa watu wakija utawaambia kwamba kwa kweli mwezi huu nimekopesha watu wengi, kwa naomba nikuweke katika kundi la awamu ijayo. Kwa hiyo nayo ni njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ikakusaidia katika kukopesha watu. Ukakopesha lakini ukawa na kiasi, itakusaidia sana. Lakini jambo la tatu ambalo ni la kuzingatia, zingatia uwezo wa mtu unayemkopesha. Hapa nazungumzia uwezo wa aina mbili. Kwanza, uwezo wa kipato. Je, huyo mtu ana kipato kinachoweza kutosha kulipa hiyo deni? Unamkopesha mtu milioni 10 ailipe ndani ya miezi miwili wakati kipato chake ni cha milioni 1. Sisi tumeelewana hapo? Kwa lazima ujue uwezo huyo mtu, kipato chake kikoje? Ana mzunguko wake kwenye biashara ukoje? Au mshahara wake ni mkoje? Ana uwezo wa kulipa hiyo fedha bila kupata tabu? Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia zingatia uwezo wake wa kuuza bidhaa. Kama unamkopesha mteja bidhaa, jiulize, huyu mteja ana uwezo wa kuuza hizi bidhaa? Usimkopeshe mteja bidhaa za milioni 2 wakati uwezo wake wa kuuza ni bidhaa za 200,000. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kuna watu wamejikuta wanapoteza fedha zao kwa kuwakopesha watu ambao hawana uwezo wa kuuza bidhaa, kwa kukopesha watu ambao wanakopesha watu fedha ambao hawana uwezo wa kulipa ile fedha. Kwa hiyo ni lazima uangalie kipato cha mtu, lazima pia uangalie uwezo wa mtu wa kuuza.
Ili itakusaidia zaidi kuto kupoteza fedha nyingi katika kuwakopesha watu. Lakini jambo lingine, usimkopeshe mtu ambaye hauwezi kumdai. Kama unajua baba yako hauwezi ukamdai vizuri, usimkopeshe baba yako hela, usimkopeshe mama yako hela. Kama unajua girlfriend wako hauwezi kumdai, usimkopeshe girlfriend wako. Na kwa mara nyingi tunashauriwa tusiwakopeshe ndugu, kwa sababu mara nyingi ndugu huwezi ukamdai, na hata ukimdai huwezi ukamfunga. Ndugu anajua hata unidai vipi, huwezi ukanifunga, huwezi ukanipiga, kwa sababu anajua ni ndugu yako, shangazi yako, mama yako mdogo, amekulea kwa muda mrefu. Sisi tunaelewana hapa hapo. Unapomkopesha mama yako mdogo, shangazi yako milioni 3, milioni 5, asipokulipa utamfanya nini? Una uwezo kumfunga? Kwa jambo la msingi hapa, ndugu yako usimkopeshe, mpatie fedha. Mfano, anaweza kawa ni ndugu yako ameomba milioni 2, au ni baba yako, mama yako, mama yako mdogo amekuomba milioni 2. Mwambie bana, mama, mimi sina milioni 2 ya kukupa, ya kukopesha, lakini nina 300,000 ya kukuchangia. Hii 300,000 nakupatia tu, sikukopeshi. Kwa njia ya kwanza, unapotaka kuwasaidia ndugu kwenye swala la mkopo, wasaidie ndugu kwa kuwapatia fedha na sio kwa kukopea. Na wapatie kiasi ambacho unakimudu. Lakini kama hautaweza, basi wakopee kiasi kidogo, sio kiasi kikubwa. Wakopee kiasi ambacho hata wasipokulipa hautaathirika kwenye kipato chako, hautaathirika kwenye uchumi wako. Sisi tunaelewana eh? Kwa jambo la msingi hapa, usimkopeshe mtu ambaye huwezi ukamdai. Ni muhimu tu kumsaidia au kutoa fedha ambayo unajua hata wasiponilipa basi mimi itakuwa kwangu kama sadaka. Lakini jambo jingine ni muhimu sana, usikopeshe watu kwa zaidi ya uwezo ulionao. Kwa mfano, kama una milioni 1 kwenye akaunti ya benki, mtu amekuazima 10,000. 10,000 sio kitu. Ina maana 10,000 wewe una uwezo nayo. Hata yule mtu akikimbia na hiyo hela kwako haitaathiri biashara yako. Sio ndani ya benki una milioni 1 afu mtu anakopa 700,000. Mwisho wa siku akikimbia na 700,000 unakuwa umeharibu kila kitu hapo. Kwa hiyo wakopeshe watu kwa kuzingatia uwezo ulionao. Usiwakopeshe watu sehemu kubwa ya fedha ulizonazo ambazo umehangaika kuzitunza kwa muda mrefu. Usiwakopeshe watu mtaji mkubwa wa biashara yako, sehemu kubwa ya mtaji wa biashara yako. Lakini jambo la mwisho ni kwamba jifunze kukabiliana na jinsi ni muhimu kuwauliza wateja wako, una mpango wa kulipaje fedha yangu? Mkubaliane kwamba bwana, mimi nakopesha milioni 1, nataka uilipe ndani ya miezi 3. Nataka uniambie utailipeje hii fedha ndani ya miezi 3, na akwambie vipi chanzo cha mapato anachokitegemea kikifeli, atalipeje fedha yako. Ni muhimu pia ukajua. Unajua watu wengi hawajiulizi hili swali kwamba ndio unatarajia utanilipa kupitia ajira, vipi ukitokea umefukuzwa kazi? Ndio unatarajia kunilipa kupitia biashara yako, vipi ikitokea biashara yako imepata changamoto, hujapata wateja, nini utafanya nini kunilipa? Kwa hiyo ni muhimu kauliza swali kama hili. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kama nilivyojitambulisha hapo, mimi naitwa Victor Mwambene. Nina kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Hiki ni moja kati ya vitabu vitatu nilivyo navyo. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40, ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi kupitia kitabu hiki, na pia unaweza kujifunza kupitia channel yangu ya YouTube binafsi inaitwa Victor Mwambene. Usiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.